Naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Leo tuko studio za Director Mtamani TV. Kuna tukio kubwa kabisa ambalo tulikujulisha ndugu yetu wewe mtazamaji kwamba tarehe 25 tutakuwa na tukio kubwa kabisa la kuuzindua na kuupandisha wimbo wa msanii wa Bongo Flava Grey Kiss Music unaokwenda kwa jina la Kibogoyo. Sasa hivi toka tumeanza tumeshapata kutimia mwaka na miezi miwili, na kama ilivyoada tukio letu haliendi lenyewe kama lenyewe. Kwa hiyo tumemkaribisha mheshimiwa na wahusika wote pamoja na watu ambao wanatuunga mkono kuhakikisha kwamba tunakwenda kulizindua. Kwa hiyo tuko na mheshimiwa diwani mwenye kata yake, naye atakwenda kujitambulisha, atasema mawili matatu, kisha atatuzindulia rasmi kwa mara ya kwanza. Sisi tulioko hapa tupate kuona, kusikia wote nini kilifanyika katika hilo, kisha tutaenda kuwasikia washiriki walioshiriki katika kutekeleza jukumu hilo. Baada ya hapo utakuja wasaa wa kuupandisha sasa kwenye YouTube ili kila mtu apate kuona kupitia YouTube channel ya Director Mtamani TV. Nianze na nyuma hapa, jitambulishe wewe ni nani, kisha tuendelee.
Kwa jina naitwa Isaac Elias Ngomu, mimi ni dereva bodaboda.
Kwa jina naitwa Abduli A. Jengu. Mimi ni najishughulisha na ujenzi.
Karibu.
Kwa jina naitwa Jackson Elias Mtamani, ni mwigizaji na mimi pia ni mmoja kati ya wasanii na pia ni mmoja kati ya mfanyakazi wa Director Mtamani TV.
Karibu dada.
Kwa jina naitwa Zulfat, msanii, dancer, nipo kwa ajili ya kumpa kampani msanii wetu.
Nzuri. Karibu.
Asante.
Karibu.
Bwana, kwa majina naitwa Twa Mbena. Kile mnanifahamu pia, ni miongoni mwa memba wa kampuni hiyo ya Director Mtamani TV. Tumekuja kutoa support kwa msanii ambaye pia leo anazindua nyimbo yake, pia ni nyimbo yetu wote. Nafikiri tuwe tayari kwa ajili ya kusikia mambo muhimu kutoka kwake.
Hello guys, naitwa Official Slada, ni msanii wa Bongo Movie. Nipo kama supporter, kama dansa kwenye nyimbo ya Grey Kiss. Kiukweli tumeitendea haki.
Kwa jina naitwa Amina Jeta Ngoma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa. Awali nikapokea barua kutoka kwa vijana kwamba tupo naye pamoja katika masuala anahitaji tumsapoti, lakini kulingana na mazingira ya kukimbizana hapa na pale, nimeamini kabisa anajitahidi, tuko pamoja naye. Nashukuru.
Jamani, mbele yangu niko na video queen ambaye ameinogesha video hii. Lakini pia na mimi nimeshiriki katika kusupport jambo hili. Na mimi pia nilikuwa ni baba yake huyu video queen. Ukienda kuona umefanya vizuri. Karibu.
Asante, mi naitwa Sara Kibisoni, mi ni mwigizaji tena mi ni video vixen. Tena mi memba wa Director Mtamani TV.
Eyo, mimi naitwa Grey Kiss Music, amuma mzee wa lava lava baby. Sauti kubwa speaker nasi kama kina speaker. Ya, kwa watu ambao nifahamu labda nipo kata ya Bonyokwa. Ya, nimesapotiwa sana na ndugu zangu Director Mtamani TV na Maria Tabo. Wamehakikisha swala hili limeenda vizuri sana mpaka tunafikia hii hatua kuitambulisha rasmi nyimbo yangu ya Kibogoyo kwenye mitandao. Ya, lengo na kusudi kuweka kwenye mitandao ni kutaka wadau mbalimbali waendelee kusapoti ili kutoka hii level niliyopo sasa niweze kufika kwenye high level, level ya juu, ili niwe kama wasanii wakubwa Diamond, Harmonize na wengine kibao ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki. Ya, kwa hiyo wadau, nataka support sana, nahitaji support yenu na naombeni support yenu, ambaye ana uwezo wa kunisupport chochote kile, ambaye hata katika kama hivyo channel tukishairusha, kushare, kulike, kucomment, nayo pia ni support tosha hiyo, nayo pia na kunipa moyo ili nisikate tamaa, nizidi kukaza katika industry ya muziki.
Kwa jina naitwa Bakari Ali, ni diwani wa kata ya Bonyokwa. Nimekuja kwenye hafla hii ya uzinduzi wa nyimbo ya kijana wetu ambaye iko chini ya Director Mtamani TV. Kwanza ni heshima ambayo wamenipa pia Director Mtamani TV wakishirikiana na huyu kijana ambaye leo hii tunaenda kuizindua nyimbo hii kwa kuipandisha kwenye mtandao. Mimi labda kabla sijamuongelea huyu kijana, labda ningeongelea kidogo Director Mtamani TV. Director Mtamani TV tupo nayo kwenye harakati hizi za utoaji elimu mbalimbali katika kata muda mrefu. Toka kabla sijawa kiongozi wa kata kama diwani, tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa wale ambao wanafuatilia Director Mtamani TV watakuwa wanaona vitu ambavyo tumevifanya huko nyuma. Kwa hiyo ni kwangu ni faraja kubwa sana kwanza kuwa kuna chombo ambacho kipo kwenye himaya yangu. Kwa hiyo hata inapotokea jambo lolote la sherehe ama issue yoyote ya ziara, kabla hata sijachajiwa gharama yoyote ya kuendesha hiyo sherehe, lakini kazi zinakuwa zinafanyika kama chombo. Yaani kama Director Mtamani TV kwa Bonyokwa ni sawa na television ya taifa. Umuhimu ambao tunapata vitu vingi, utakuta kuna vitu vinafanyika, Bonyokwa ni kubwa, lakini kupitia chombo hichi tunaweza kuiona kama kiganja, kwa sababu kama umepitwa na jambo basi unaweza kuingia kwenye Director Mtamani TV ukasearch pale ukaweza kujionea ni mambo gani yanaendelea. Pia shukrani nyingi ziwaendee Director Mtamani TV kwa kuibua vipaji mbalimbali, kwa sababu hapa tupo na vikundi tofauti tofauti, wapo Bongo Movie, wapo muziki, wapo wanasiasa, wapo bodaboda, mafundi. Yani inatuonyesha kwamba ni jinsi gani tuna umoja, kwamba hatubagui kwamba hii uzinduzi huu basi uende moja kwa moja kwa wasanii. Tupo wote, kuna viongozi kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa na mimi mwenyewe nipo. Mimi support yangu kubwa kwanza kwa kijana namuunga mkono kwa kama nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, kwanza usalama wake kama msanii, natakiwa pia hadhi yake kwenye shughuli za kiserikali. Pia ni vijana ambao tunatakiwa tuwape kipaumbele kuweza kutumbuiza kwenye sherehe zetu, ambapo itakuwa ni nafasi kubwa pia ya kuweza kumtangaza. Kwa hiyo kupitia Director Mtamani TV, shukrani za dhati ziende pamoja na wadau ambao wanaenda kuiona klipu hii kwa mara ya kwanza, basi walaiki, waweze kushare ili watu waweze kuiona zaidi. Inawezekana tofauti na Bonyokwa, lakini ikatokea nje hapo akaonekana akaenda kufanya kazi, lakini mafanikio ambayo atakayapata atayaleta kwenye kata yetu ya Bonyokwa pamoja na Director Mtamani TV. Kwa hiyo sisi tumefungua njia, kwa hiyo tunampa baraka zote ili anapoenda kuonekana basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi aweze kufanya kazi kubwa zaidi kuliko ambayo hii tumeanza nayo. Asanteni sana.
Hii ni sehemu ya kwanza ya tukio kubwa la uzinduzi wa video ya wimbo wa Kibogoyo wa msanii Grey Kiss. Usikose sehemu ya pili, wende ukamuone Mheshimiwa Diwani akibonyeza button kwa ajili ya kuuzindua na kuplay kwa mara ya kwanza. Watu wote walioko hapa na nje hapo wanakwenda kuutazama kwa mara ya kwanza. Na wewe basi ndugu yangu, wimbo huu tayari umeshakuwa YouTube channel. Ukitaka kuona nenda kasachi kwa jina la Kibogoyo, msanii Grey Kiss Music. Enjoy.
Mikibogoyo, mikibogoyo, ni vigumu vunja mfupa.